Inaendelea na mimi kama Nuru Okanga, Mkenya wa kawaida, na support Gachagua must go home. Gachagua must go home.
Mas.
Sio tafadhali, maseneta, mkitaka kukua safe, Gachagua aende nyumbani. Wabunge wale walipiga kura ya yes. Kwanza Kimani Ichung'wah, alikuwa Kimani Ichung'wah ama Ndindi Nyoro, Mr. Speaker, mwenye alivoti yes. Kimani Ichung'wah. Mimi nahurumia Kimani Ichung'wah kama Gachagua ata succeed kubaki kwa Senate. Namuhurumia sana. So Gachagua, maseneta wote, Ruto unakaanga aje na wewe ni mzee ambao uko na miaka mingi? Sasa mimi nilikuwa mzee nitakuwa nyumbani, nitakuwa hapa Nairobi.
Muongeleza Kiluya.
Mr. Speaker, mimi nataka kushauri President William Samoei Ruto na deputy wake Raila Amolo Odinga. Sasa hii Raila ndio deputy. Nataka kuwashauri. Kimani Ichung'wah alituambia mnadili na mtu ambaye ako na roho nyeusi. Na nukuu Gachagua akiwa kwa interview akisema yeye ametrain ako sawa, akipewa bunduki anaweza pepeta watu hapa nje sana, mwenyewe na mdomo yake, sio mimi nasema, na nukuu Gachagua. Huyo sio kiongozi kukuja kusema mbele ya media, mbele ya Wakenya milioni 58 ati akipewa bunduki anaweza fyeka watu nje. Kumaanisha kama Raila Odinga atafanya mistake, Ruto afanye mistake, afadhali Ruto kama pesa imeisha, uza kuku zote, utaanza fresh. Uza kuku, uuze mayai, uuze ng'ombe, Oscar Sudi akuongezee pesa, Ruto Gachagua aende nyumbani. Ukiwacha Gachagua, hata mimi nitahama Kenya. Nikisema Rais, Mr. Speaker, mimi furaha yangu nikisikia Gachagua ameenda nyumbani, watu wa media mkae tayari kuanzia Jacaranda mpaka niende town, uchi ya mnyama, uchi. Yaani hiyo ni furaha. Nitakuwa tuna furaha Gachagua ameenda nyumbani, nitembee uchi. Yaani nifurahie niko Kenya ingine mpya. Kenya imezaliwa. Kwa sababu Gachagua atakuwa ameenda wapi? Mount Kenya. Na nashauri Ruto, Gachagua akienda nyumbani, uko na wanaume wawili ambao wamekuzingira hapo. Mambo ya Kang'ata, sijui Irungu, sijui nini, wachana nayo. Chukua Kindiki, pea kazi. Kama Kindiki unaona hajatosha, chukua huyo Suleolana wetu Musalia Mudavadi, muweka hapo amalize hiyo term na itakuwa mzuri.
Ajenda yake imeshinda ajenda ya nani ya Wajackoyah. Mmekubali Jaluo ako hapa hivi.
Bwana Wajaluo akishauza shamba nyumbani.
Jaluo amesoma bwana. Bwana, tunataka tuongee vitu za maana maana. Rigathi Gachagua saa hii ako mahali.
Asante sana Mr. Speaker. Tafadhali listen.
I'm the speaker. Speaker is not around.
Tafadhali naomba hiyo inaweza kuwa manifesto mzuri sana kwa mtu mwingine. Watu wa media muweke ili mtu mwingine aipe hiyo manifesto atatumia 2027. Ni manifesto mzuri sana ambayo inaweza run hii Kenya na tuhakikishe tuko mahali safe.
Imeshinda ya Wajackoyah.
So watu wa media tafadhali, huyo president venye ameongea hivyo tumuelewe, ni mtu hana kitu, tumuelewe hivyo na
Mano Jasiaya. Enda kwa mada Rusisi.
itakuwa mzuri. So Mr. Speaker, naingia kwa mada ya kwamba Mr. Rigathi Gachagua ni mgonjwa. Mimi nilikuwa nafikiria breaking news, hata hataki imemshika na amekufa. Mr. Speaker, Rigathi Gachagua Rigathi Gachagua amekaa jana kwa Senate kuanzia saa 8 mpaka saa 5 ya usiku, ndio akaachiliwa akaenda. Leo ameamkia hapo kuanzia saa 2 mpaka saa 8, ati dakika 10 Msumeni kienda kumchinja ati ni mgonjwa. Mr. Speaker, hii ni uongo ya Rigathi Gachagua. Anataka kutesti akili ya Wakenya, aone Wakenya wana comment namna gani. Mr. Speaker, mimi naongea kwa hii bunge. Raila Odinga, William Samoei Ruto na timu ingine ile ika hapo deep state, muhakikishe Gachagua ameenda nyumbani. Narudia, Ruto, Raila Odinga, hakikisheni Gachagua ameenda nyumbani. Mkiwacha Gachagua, my friend, hamtakuwa na amani.
Ako Mama Lucy sahi.
Hata akuwe Ethiopia, Gachagua wabebe wapeleke Sudan. Nitapigia yule daktari mwenye atamhudumia amhudumie excess,
Afanye nini?
adunge ile shindano ya kulala, shindano ya kulala usingizi. Mr. Speaker, tuliona jana, kuanzia jana
Angesema dunga kufe. Angeona leo.
motion imekuwa kwa Senate na bado inaendelea. Na mimi kama Nuru Okanga, Mkenya wa kawaida, na support Gachagua must go home. Gachagua must go home.
Mas.
Sio tafadhali, maseneta, mkitaka kukua safe, Gachagua aende nyumbani. Wabunge wale walipiga kura ya yes. Kwanza Kimani Ichung'wah, alikuwa Kimani Ichung'wah ama Ndindi Nyoro, Mr. Speaker, mwenye alivoti yes. Kimani Ichung'wah. Mimi nahurumia Kimani Ichung'wah kama Gachagua ata succeed kubaki kwa Senate. Namuhurumia sana. So Gachagua, maseneta wote, Ruto unakaanga aje na wewe ni mzee ambao uko na miaka mingi? Sasa mimi nilikuwa mzee nitakuwa nyumbani, sitakuwa hapa Nairobi.
Muongeleze Kiluya.
Mr. Speaker, mimi nataka kushauri President William Samoei Ruto na deputy wake Raila Amolo Odinga.
Ah.
Sasa hii Raila ndio deputy. Nataka kuwashauri. Kimani Ichung'wah alituambia mnadili na mtu ambaye ako na roho nyeusi. Na nukuu Gachagua akiwa kwa interview akisema yeye ametrain ako sawa, akipewa bunduki anaweza pepeta watu hapa nje sana, mwenyewe na mdomo yake. Sio mimi nasema, na nukuu Gachagua. Huyo sio kiongozi kukuja kusema mbele ya media, mbele ya Wakenya milioni 58, ati akipewa bunduki anaweza fyeka watu nje. Kumaanisha kama Raila Odinga atafanya mistake, Ruto afanye mistake, afadhali Ruto kama pesa imeisha, uza kuku zote, utaanza fresh. Uza kuku, uuze mayai, uuze ng'ombe, Oscar Sudi akuongezee pesa, Ruto Gachagua aende nyumbani. Ukiwacha Gachagua, hata mimi nitahama Kenya. Nikisummarize, Mr. Speaker, mimi furaha yangu nikisikia Gachagua ameenda nyumbani, watu wa media mkae tayari kuanzia Jacaranda mpaka niende town, uchi ya mnyama, uchi. Yaani hiyo ni furaha. Nitakuwa tuna furaha Gachagua ameenda nyumbani, nitembee uchi. Yaani nifurahie niko Kenya ingine mpya. Kenya imezaliwa. Kwa sababu Gachagua atakuwa ameenda wapi? Mount Kenya. Na nashauri Ruto, Gachagua akienda nyumbani, uko na wanaume wawili ambao wamekuzingira hapo. Mambo ya Kang'ata, sijui Irungu, sijui nini, wachana nayo. Chukua Kindiki, pea kazi.
Kama Kindiki unaona hajatosha, chukua huyo Suleolana wetu Musalia Mudavadi, muweka hapo amalize hiyo term na itakuwa mzuri.